Karibu sana kwenye Wanawake Live, kipindi bora cha wanawake Tanzania. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Ni kipindi ambacho tumekuja katika msimu mwingine ambao tunaangalia swala zima la uwezeshaji wa wanawake kiuchumi pamoja na kupinga ukatili wa kijinsia. Na katika msimu huu tunasema wanaume hawabaki nyuma. Ndani ya studio niko na Mr. Aaron, Mwanaume Live. Karibu sana.
Wanaume mpo?
Inabidi ujijibu.
Lakini akasemaje, kama mpo mbona ukatili bado upo? Maneno ya mheshimiwa.
Manake yes.
Anasemaje, nikisema wanaume mpo, mseme mpo wakati ukatili bado upo.
Yeah.
Anasema sehemu ambayo yupo mwanaume kuwe kuna upendo, kuwe kuna ustaarabu, kuwe na mwongozo, kuwe na amani.
Yes.
Hiyo ndo sehemu ambayo mwanaume wa Kiafrika anatakiwa awe.
Yupo. Safi sana.
Mseme nini tena?
Kwa hiyo uko hapa kwa ajili ya kuwakilisha Wanaume Live.
Sio tu kuwakilisha, kuhamasisha kwamba sasa hivi katika vipindi hivi, hii ni 2022. Miaka imepita, mambo ya kizamani, kupigana kupigana, kama mtu amuelewani mnaachana vizuri tu kwa amani. Lakini pia kuhamasisha kwamba wasichana wengine ni watoto wetu wa kike, kuna wamama ambao ni mama zetu, lazima tuwasupport, tuwawezeshe, lakini hatuwezi kuwawezesha kabla tujazungumzia ukatili. Kwa hiyo hii ni vita ya sisi wote, sio ya wanawake peke yake.
Kama ukatili bado upo.
Inabidi tuwasupport wanawake ili tuende sawa.
Wow. Sasa kipindi kilichopita cha kwanza kabisa tulipata bahati ya kufunguliwa kipindi chetu na Mheshimiwa Waziri wetu Gwajima, ambaye kwa kweli ndio waziri mwenye dhamana. Rais Samia amempa kitengo akiamini kabisa ana uwezo wa kutuvusha. Sasa tuliongea mengi kuhusu uwezeshaji. Leo hii tutazungumza naye mengi kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo nataka moja kwa moja twende tukaangalie swala la ukatili. Alizungumziaje masuala mazima ya ukatili? Baada ya kumsikia tutarudi hapa na kuendelea.
Jembe letu.
Ehe, karibu.
Kama tunavyomwona Mheshimiwa Rais ameshika pale, nchi hii ni nzito, lakini ametulia. Tunataka baba utulie hata matatizo yanapokuja. Acha habari ya kukimbilia visu, mapanga, mateke, talaka. Wewe unatakiwa utulie, alafu uwe wa kwanza kujibariki, ili tunaokuzunguka na mashine za serikali na Mungu tukubariki. Maana hili bwana limenishinda. Nilifurahi sana siku moja nilitumia message na baba mmoja, simtaji jina, lakini kutoka Manyara, akasema mimi Mheshimiwa Waziri nina hasira sana, msiponiwahi hapa nitaua mtu. Unaona? Nikamwambia kwa nini rafiki uue mtu? Akasema mimi kwa kweli nimechoka. Nikamwambia subiri hapo hapo. Yaani wewe tulia, sali, kunywa maji, kama una feni washa, relax, toka nje, kaa kwenye upepo. Nikatuma huko kwa wataalamu wetu wa mkoani, timu ikaenda pale. Wale walipatanishwa, mambo yaliisha na wanaendelea vizuri. Kwa hiyo lazima pia hizi shughuli za ukatili, najua wababa wanakatiliwa, lakini wababa wanakatili sana wamama, hasa kwenye mahusiano.
Zaidi, yeah.
Wajue kwamba hawako peke yao. Lengo ni kwamba msifike mahala mkabomoa familia. Lengo ni kwamba usifike mahala ukamkandamiza mama. Kesho hatusemi uwe usiwepo. Ukiwepo sawa, lakini ukimwacha wajane, maanake sisi tunashughulikia pia wajane.
Yeah.
Imagine wewe umelala mbele za haki au umeumwa, mama hukumuandaa, watoto mmewavuruga, ile heshima yako, bendera yako unaoiacha huko inapepea katika references zipi?
Yeah, so tumemsikia Mheshimiwa Waziri akizungumzia swala la ukatili na umeona amepeleka zaidi kwa wanaume, wajibu wa wanaume. Hakuna sababu ya kukatana mapanga, kuuana, madawati yapo. Kama ambavyo alitolea mfano huyo alikuwa amempigia simu akamwambia usiue mtu. Wataalamu wakaenda akashughulikia jambo lake, mambo yakaisha. Sasa kwa nini wanaume wengine wote wasifanye hivyo?
Nafikiri changamoto kubwa iliyokuwepo hapa ni swala la emotions control, labda tuseme emotional intelligence, yani jinsi gani mwanaume kama mwanaume kiongozi au kiongozi wa familia unaweza kucontrol feelings zako na emotions ili usifanye damage. Sasa takwimu nyingi zilionyesha mwaka jana kwamba swala la ukatili lime asilimia nyingi kubwa sana ni kwa wanandoa. Kwa hiyo ukifikiria hivyo, ina maana mafundisho kabla ya ndoa yatakuwa ni muhimu sana. Kama ni vijijini, kama ni makanisani, misikitini, hicho kitu kifanyike.
Unafikiri hawafundishwi?
No, ni sio kufundishwa swala kwamba uwe mke bora, uwe mme bora. No, kuzungumzia swala la ukatili katika mahusiano na ndoa in all levels, kwamba kuna ukatili, lakini nyinyi kama wanandoa, yani majukumu yenu ni nini kuhusu ukatili. Lakini pia turudi kwenye kizazi kinachokuja na sasa, Wanaume, watoto wa kiume wafundishwe jinsi ya kudeal na feelings zao na emotions, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo lazima ufundishwe jinsi ya kuhandle. Kwa mfano, msichana amekuumiza, amekuhurt, unatakiwa udeal nao vipi? Hivi ni vitu ambavyo lazima tuanze kufundisha vijana wetu sasa, ili tuondoe kabisa swala la ukatili. Sawa, tutawaambia sasa hivi wanaume ambao wanawake kwamba jamani, msifanyie hivi vitendo, nendeni kwenye mifumo ambayo imewekwa mkasuluhishe mambo yenu. Lakini lazima tuanze kuaddress jinsi gani mtoto wa kiume anaweza kucontrol emotions zake na feelings zake anapokuwa kwenye mahusiano, kwa sababu takwimu hazidanganyi kwamba wanaume ndio wanafanya sana hivi vitendo, lakini hii ni changamoto ya emotions, how to deal with emotions. Yeah.
Sawa, basi tunaenda break kidogo. Kama unataka kuwasiliana nasi, tuna namba yetu ya simu ambayo inapita hapo kwenye skrini yako, lakini vile vile mitandao yetu ya kijamii tupo, tuko Facebook, tuko Instagram, tuko Twitter, tuko YouTube. Jina ni WanawakeLive TV. Kwa hiyo angalia mtandao wako rafiki, njoo kule tuweze kuyazungumza. Kwa sasa tunaenda break. Tukirudi, Mheshimiwa Waziri alizungumzia swala la madawati. Kwa hiyo moja kwa moja tutakwenda kusikia kile alichokisema kuhusu madawati, baadaye tutarejea hapa.
Shirika la haki za wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na WanawakeLive chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777.
Katika swala zima la kupambana na ukatili, tuna madawati ya jinsia kwenye vituo vya polisi.
Yeah. Yeah.
Dawati moja nimetembelea Kigamboni, yani liko vizuri.
Mm.
Hata wale mapolisi ukifika huwezi kujua ni mapolisi.
Mm.
Kwa hiyo tunaona kwamba jeshi la polisi linashirikiana na maendeleo ya jamii kiasi kwamba hata ile mentality ya kwamba mtu akija mpaka agundue wewe ni polisi, ukifika kwenye yale madawati hutaona.
Limejipanga. Mm. Mm.
Lakini yako baadhi yanafanya sio vizuri.
Mm.
Tumewaambia waige Kigamboni, na jana nimeenda kuona moja liko Chanika.
Mm.
Yaani kwenye vituo vyote vya polisi wako wataalamu waliofundishwa masuala ya jinsia.
Mm-hmm. Yeah.
Akifika mtu aliyekatiliwa apokelewe vizuri, apewe huduma. Lakini imeenda mbele kwenye vituo vyetu vya afya kuna madawati ya mkono kwa mkono, kituo cha mkono kwa mkono. Ukifika pale unamkuta polisi, unamkuta mwanasheria, unamkuta ustawi wa jamii, unamkuta nesi na daktari.
Mm. Mm.
Ule ushahidi wa ukatili uliofanywa, kama ni kuchukuliwa vipimo vipelekwe maabara, ni hapo hapo.
Mm-hmm.
Na nimetoka Chanika kama nilivyosema hospitali, wakasema kesi zote ambazo waliofanywa ukatili walifanikiwa kufika kwenye vituo vyetu, tukachukua ushahidi, zilishinda, walishinda.
Wow, wow.
Kwa hiyo tunatakiwa vituo vyetu sasa hivi viko 14 tu vya afya vyenye hizi huduma, tupeleke one stop center, tupeleke vituo vyote.
One stop center.
Yaani wakatili tunakaba engo zote.
Sawa sawa.
Kwenye kamati za jamii lazima zisimame, kwenye madawati ya polisi lazima waone ni kimbilio, kwenye vituo vya mkono kwa mkono one stop center waone ni kimbilio, kwenye media huku coverage lazima tuwape ujasiri, kwenye masuala ya uchumi lazima tuwawezeshe kama tulivyosema, elimu wapate, mkatili apate kwa kwenda.
Yeah. Yes. Yeah. Sawa sawa.
Wanaume na wao tunasimama nao na majukwaa yao. Tuache kuwauliza mpo, kama vile mpo lakini na ukatili upo katikati yenu, hata nyinyi mko wapi? Umeona? Tunataka alipo mwanamume peace, hakuna ukatili.
Yeah. Yes. Sijui kwa mtazamaji anayetazama hayo madawati ambayo mheshimiwa ameyataja, maeneo ambayo serikali imejaribu kuweka mifumo mbalimbali kwa ajili ya kupambana sasa na ukatili. Kataja madawati ambayo yako polisi, ametaja One Stop Center, vituo ambavyo amesema viko kwa sasa viko 14 kwenye vituo vya afya, lakini kuna zile kamati za kijamii za MTAKUWA ambazo ziko zaidi ya 18,000 nchi nzima.
Yeah. 14, yeah. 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 Yeah.
Lakini of course vyombo vya habari, media ambazo zinaongelea masuala ya ukatili, majukwaa ya wanaume.
Media ya kuendelea, yeah. Yeah.
Sasa hapo ndio tunaulizana, wanaume mpo? Hayo majukwaa ya wanaume kwa msemo wa yeye mwenyewe vipi? Lakini kwa ujumla wake na mtazamaji wetu vipi, amewahi kwenda kwenye haya madawati, amepata huduma ya namna gani?
Kwenye madawati, yeah. Yeah.
Tungependa kupata hiyo feedback. Ndio maana nawasisitiza Aidha uwasiliane na sisi kwa namba zetu. Tungependa sana kupata feedback, kwa sababu lengo la hiki kipindi ni kuipa serikali pia feedback kwamba hii mifumo iliyowekwa, je, inafanya kazi sawa sawa?
Yes. Challenges ziko wapi? Yeah.
Changamoto ziko wapi? Kwa hiyo wasiliana na sisi mitandao yetu ya kijamii, tupo Instagram, Facebook, Twitter na YouTube kwa jina la WanawakeLive TV. Tuandikie. Aaron, unaonaje majukwaa?
Kwanza of course, yani naipongeza serikali kwa kujitahidi at least kuweka hii system ya madawati. Nafikiri kuna madawati 417 sasa hivi Tanzania nzima. Ni step nzuri, ni mwanzo mzuri
Ya ambayo yako kwenye polisi.
kwa polisi, kwa jeshi la polisi.
Yeah.
Ni step nzuri, na nafahamu kwamba kuna training ambazo hawa maofisa wa madawati wanapewa. Lakini tukizungumzia wanaume, mchango wao ni nini? Kuna mapolisi officer ambao ni wanaume, wengine wanaendaga kwenye hizi kesi zikiwa mwanzoni mwanzoni, labda wanaitwaga majumbani au kwenye maugomvi labda barabarani. Je, mtazamo wao ni vipi wanapoona mwanamke analalamika amepigwa? Je, mtazamo wao ni kwamba we ni mwanamke tu, kupigwa ni sawa, au kitu cha kawaida, yani wewe nenda kwa mume wako, nendeni mkasuluhishe mambo yenu?
Sasa hiyo ndo tutaipata kwa watazamaji.
Ehe, sasa nachotaka kusema ni hichi, inatakiwa sawa, tutawapa training ama polisi wanapata training, lakini inatakiwa kama jamii ifikie stage kwamba wanaume wote sisi tunatoa sauti moja kwamba haiwezekani ukatili uendelee.
Yeah.
Tutoe sauti moja, kila mtu azungumzie ukatili kwa nafasi yake, ili kwamba kila mtu ambaye anafanya ukatili ifikie stage kama alivyosema mheshimiwa, iwe kama ni old fashion kwamba mwanamke kama mwelewani, akielewana mwachane, there's no problem, lakini bila kuachana vilema, kwa sababu tatizo linakuwa vipi?
Bila kuachiana vilema au kuuana. Yeah.
Mimi kwa mfano ni baba na mtoto wa kike, nitajisikiaje mtoto wangu akifanyiwa ukatili? Nitajisikiaje mamangu akifanyiwa ukatili? Nitajisikiaje bibi yangu akifanyiwa ukatili, shangazi yangu au dada yangu? Inatakiwa ifike stage hawa dada zetu wanapoenda kwenye madawati, ofisa awaangalie kama ndugu zake, awaangalie kama huyu anaweza kawa mtoto wangu, huyu anaweza kawa shangazi yangu. Lakini swala la kuchukulia kirahisi rahisi kwamba mwanamke lazima apigwe liondoke. Mwanamke ni ua la jamii, umeona? Mwanamke ni mtu ambaye anatakiwa sisi tumlinde, ni mama zetu, ni watoto zetu kama wanaume.
Nyinyi kama wanaume, si ndio?
Sasa sisi ndio tunatakiwa tuwe to provide ile security kwa wanawake.
Yeah. Wow.
Yeah.
So wewe unayetazama kipindi chetu cha Wanawake Live, hebu tuambie, umewahi kwenda kwenye hizi huduma za madawati na ulipata huduma gani? Tutafurahi sana ukituandikia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Zinapita hapo peji zetu kwenye skrini yako. Angalia mtandao rafiki kwako, njoo tuongee. Lakini pia kuna namba zetu za simu. Kabla ya
Yeah. Nitaka kusema kitu kimoja. Mheshimiwa amelitaja dawati la Kigamboni. Nafikiri tutatembea tujue ni kitu gani cha tofauti wanakifanya, kwa sababu wao ndio wameonyesha mfano ili madawati mengine pia wapate hizo modo kwamba wanafanya nini pale.
Wao wanakifanya. Yeah. Yeah.
Sasa mpaka mheshimiwa kuwataja lazima watakuwa wamefanya kitu cha maana sana Kigamboni.
Wow. Hongereni sana kwa kweli, tuwapongeze dawati la jinsia Kigamboni, mpaka waziri mwenyewe amewapa compliment, kazi yenu ni nzuri.
Yeah. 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 Yeah.
Basi lakini tungetamani madawati yote Tanzania yapate sifa, wananchi wanapotoa komenti zao waseme kwa kweli nilienda dawati fulani nilihudumiwa vizuri sana.
Yeah. Yeah. Nikapata na changamoto zao pia watu waambie ili tuone
Yeah. So tunaenda break fupi, lakini tukirudi Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima pia aligusia kamati za MTAKUWA. Kamati za MTAKUWA. Kwa hiyo tukirudi mifumo ambayo ipo mingine kwa ajili ya kuendelea kukabiliana na swala zima la ukatili wa kijinsia.
mifumo.
Baada ya break fupi, akija atazungumzia hiyo mifumo iliyowekwa.
Shirika la Haki za Wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na WanawakeLive chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777.
Kuna kamati bwana. Kamati hizi za kutokomeza au ulinzi wa wanawake na watoto ili kutokomeza ukatili.
Yeah.
Tumea maandishi mazuri Joyce.
Kwa kuandika.
Kuanzia ngazi ya taifa tuna kamati elekezi chini ya ofisi ya waziri mkuu. Alafu unakuja pale wizara hii ya kwangu sasa hivi ninayoisimamia kuna kamati tendaji, mwenyekiti ni katibu mkuu wa wizara ile. Ukitoka hapo kwenye TAMISEMI wenyewe ndo wanasimamia mikoa. Mikoani kuna kamati ambapo katibu tawala wa mkoa ndio mwenyekiti.
Ya mkoa. Katibu tawala.
Ambaye rasi anaitwa msaidizi wa mkuu wa mkoa ndiyo mwenyekiti. Wajumbe wa kamati hizi wanatoka sekta zote. Kwenye halmashauri mwenyekiti ni mkurugenzi wa halmashauri wa hii kamati kwa ngazi ile, si kwa ngazi ngazi.
Wa hii kamati.
Ukienda kwenye kata, mwenyekiti ni mtendaji wa kata. Twende tuanzie kijijini. Kijijini huku inaambiwa kwamba kamati ya ulinzi wa wanawake na watoto katika ngazi ya kijiji na mtaa inafanya shughuli zinazohusiana na mpango wa kuboresha utoaji huduma kwa makundi yaliyo katika mazingira hatarishi. Mtendaji wa serikali ya kijiji au mtaa ndiye mwenyekiti wa kamati na katibu ni wataalamu atakayeteuliwa miongoni mwa wataalamu wako hapa 15. Humo ndani bwana kuna matabibu, kuna wakunga wa jadi, wasaidizi wa kisheria, wasaidizi wa ustawi wa jamii, wataalamu wa afya mazingira, walimu, polisi jamii, viongozi wa dini, maafisa ugani. Alafu humu ndani wale wa kilimo, wale maafisa ugani wale, kuna wawakilishi wa asasi zisizo za kiraia, asasi za kiraia sorry, wawakilishi wa azaki, asasi za kiraia hizi za non government organization, ma NGO na manini ya kwetu humo ndani.
NGOs. Yeah.
Kuna wawakilishi wa vikundi vya vijana, ina maana vijana taifa la kesho wamo kwenye hizi kamati.
Wow.
Kuna wawakilishi wa watu wenye ulemavu, maanake ndio wanakuwa vulnerable sana, wamo kwenye kulindwa. Wawakilishi wa watakaoteuliwa na vikundi vya maendeleo ya wanawake, wanawake tumo kila sehemu, hata hapa tupo. Kizuri zaidi humu ndani kuna wawakilishi wawili kutoka mabaraza ya watoto, mvulana na msichana, wenyewe naye wanaolindwa wamo. Na mwisho watu mashuhuri, mwanamke na mwanamme. Sasa kama ni umashuhuri wa kisasa, lazima tuupromote uwe ni umashuhuri wa kubeba ajenda hii ya kutokomeza ukatili, kwa sababu ni tatizo. Cha kusikitisha, katika baadhi ya maeneo vitu havifanyi kazi.
Ndio nasema nitaka nikuulize, hizi kamati zipo zinafanya kazi?
Tuanze kwanza na hapa mtaani kwako, mimi na wewe tuvae raba tukamtafute kwanza mtendaji wako yupo, atuonyeshe muhtasari. Sawa, tuende kwenye kata.
Yaani kwa kweli, yeah.
Tatizo sasa hivi tunazo kamati 18,000 ambazo hizi za kuundwa, lakini ukienda pengine unakuta ziko legelege, nyingine ziliundwa hazifanyi kazi.
Ziko hai, zimeundwa. Za function, yeah. Yeah.
Hili ndio tatizo.
Oh.
Tatizo sio sera, sio miongozo, sio nafasi tuliyopewa na Mheshimiwa Rais. Je, tuko tayari kusimama kama nchi kwa nafasi zetu? Hizi kamati zisimame. Mwanamke aliyeko huko yuko tayari kudai haki yake. Bwana, mimi ni mtu mashuhuri, mimi ni mwanamke niko hapa, mimi ni kijana, mimi ni kiongozi wa dini. We mwenyekiti wa serikali za mtaa au wa kata, mwenyekiti au mtendaji wa halmashauri, mbona hutuiti? Matatizo ya ukatili yaliyoko kwenye jamii yatamalizwa na mashine hizi.
Yeah, tunamalizia na pointi hizi za mheshimiwa ambazo ametoka kutuambia hapo za MTAKUWA, mpango wa kitaifa wa ulinzi wa wanawake na watoto. Umesikia kamati zilizopo kuanzia ngazi ya kitaifa kwa waziri mkuu kwenye wizara yake. Waziri mkuu ni kamati elekezi, wizara yake ni kamati tendaji. Ukija TAMISEMI pale, wakuu wa mikoa, wale makatibu tawala marasi nao wapo huko kwenye hizi kamati. Ukija kwenye halmashauri, wakurugenzi, unajua hawa ni watu wazito sana. Ukishuka chini, ukija kwenye kata, wale watendaji wa kata. Ukija kwenye ngazi ya mtaa na kijiji, pia wale watendaji. Ni system nzuri sana sana. Sijui kama anayetutazama amewahi kuzisikia hizi kamati au zina function hapo walipo, lakini kwa ukweli inaonyesha serikali imeweka mfumo. Tatizo liko wapi?
Yaani pamoja na mifumo yote hiyo waliozungumzia, tutaipongeza serikali, tutampongeza wote, lakini kitu mimi nilichokichukua kimoja tu. Mheshimiwa akasemaje? Unajua, si ulisikia pale?
Yeah, zimelegalega.
Tatizo sio sera au miongozo au nafasi waliopewa viongozi. Tatizo hizi kamati zinalegalega au hazifanyi kazi.
Au hazifanyi kazi kabisa. Yeah.
Tatizo, narudia, tatizo sio sera au miongozo au nafasi waliopewa viongozi. Hizi kamati zinalegalega au hazifanyi kazi kabisa.
Sasa swali la kujiuliza ni kwamba kwa nini hazifanyi kazi wakati kamati tendaji yenyewe iko kwenye wizara ya Mheshimiwa Gwajima?
It's very sad.
Labda tuseme kwa sababu wizara ni mpya na ndio ameingia, kwa sababu huu mpango wa kitaifa ni watoka 2016. Yeye kapewa hii wizara juzi na Mama Samia ndo kaitengeneza. Labda sasa hivi kwa kasi yake huenda zikafanya kazi, lakini cha kushangaza hata yeye anashangaa kwamba kama toka 2016 hizi kamati zipo, kuanzia kwa waziri mkuu kuna hiyo kamati elekezi, kamati tendaji ni ilikuwa iko kwenye hii wizara Wakati ule zilikuwa wizara zimechanganywa, wizara ya afya na maendeleo ya jamii, lakini katibu mkuu wa upande wa maendeleo ya jamii ndio alikuwa anasimamia kwenye upande wa kamati tendaji, na hii mikoa yote nani wapo, TAMISEMI wapo, kwa nini hazifanyi kazi? No wonder rais, ushawahi kumsikia Rais Samia kila akisimama kuzungumzia swala la ukatili anasemaga, anashangaa kwamba kamati zipo, madawati yapo, kila kitu kipo,
Mimi aliuliza, hata juzi aliongea hapa alivyokuwa anaadhimisha siku ya wanawake. Like what's up, what's going on? Yeah. Kwa nini havifanyi kazi? Hii kwa kweli ni changamoto kubwa, na unapomsikia rais anasema nimeweka kila kitu kwenye mfumo, kwa nini havifanyi kazi? Kwa mimi kama mtendaji, kama mimi kama wizara au na viongozi wote wanaohusika na hizi kamati, lazima mimi kichwa changu kiwe kinatoka moshi. Kwa sababu yes, kwa sababu rais anavyouliza maana yake nyinyi mnafanya nini?
kwamba ungelikuwa ni wewe au mpaka rais anauliza hivyo,
Maana yake tatizo liko wapi?
maanake amfanye kitu.
Kwa nini hatupati mrejesho? Kwa kifupi, mimi ningetaka kusema sisi kama wadau, sisi kama ambao of course hivi vitu vinatuma sana, kwa sababu sisi ni Watanzania, na kama nilivyosema mwanzoni, hawa ni dada zetu, ni mama zetu, ni watoto wetu. Inabidi tuisaidie serikali kwa sababu kuna Rais Samia hawezi kufanya vitu vyote, anahitaji support kutoka kwa watendaji wake, na sisi itabidi tujaribu.
Tuwaombe kwenye vipindi, tuwaombe waziri wa
Of course lazima tutawaita hapa, lakini lazima tuangalie wapi, tuanze huko kwenye kata zetu, tuanze kuwatafuta kwenye kata, twende hivyo halmashauri mpaka huko juu.
sasa. Unajua yeah, sawa.
Yeah, tujue yani hizo zilizolegalega tatizo ni nini na hizo ambazo hazifanyi kazi tatizo liko wapi. Kwa sababu unapomsikia waziri mwenyewe analalamika, anasema hizi zinalegalega au hazifanyi kazi. It's very sad. That's very sad. Tunalia, tunalalamika ukatili ukatili, wakati system imewekwa afu haifanyi kazi. Wanafanya nini? Mbona magari yao hayazimi?
Na kiukweli zingekuwa zinafanya kazi, kwa mfano hizi ambazo ziko kwenye ngazi ya kijiji na mtaa, zingekuwa zinasaidia sana kundi la wanawake ambao wanafanya kazi za majumbani, kundi ambalo sisi wenyewe ni wadau, sisi ni wadau wakubwa.
Yes, of course, ndio. Yes.
Tuna kundi la wasichana wa kazi za nyumbani ambao kiukweli wengi wanapitia ukatili. Tunapozungumzia swala la ukatili, wafanyakazi wa majumbani sana.
Wako, yeah. Wako ni hatari sana, ni vulnerable group, ni group ambalo liko kwenye yani hatari sana.
Yeah, so hizi kamati zingekuwa zinafanya kazi zingeweza kuwasaidia, kwa sababu walio wengi wanapokwenda kwenye kutoa malalamiko yao katika hizi mitaa, ofisi za serikali za mitaa, mara nyingi unakuta hawasikilizwi kwa sababu anaonekana huyu ni wakuja tu, yule bosi ambaye amemwajiri pale ndo anaonekana mwenyeji.
Zingesaidia. Yeah, yani
Kwa hiyo hizi zingewasaidia sana kwa kweli. Yeah.
yeah, miaka mingi, labda kwa kumalizia tu tuseme ni miaka mingi tumekuwa tukililia hii mifumo, system ziwekwe. Sasa system zimewekwa, hazifanyi kazi.
Zipo hazifanyi kazi. Labda sasa hivi tunaye waziri wetu Jembe, kama ulivyosema Gwajima, huenda akastimulate mifumo yeah.
Ndio tuanze kumsaidia, tuende ngazi kwa ngazi, tuangalie tatizo liko wapi, na watu ambao hawafanyi kazi wawajibishe kweli, kwa sababu haya ni maisha ya watu tunazungumzia hivi.
Yeah. Yeah.
Haya ni maisha, ni vizazi vyetu, ni vizazi kwa vizazi tunazungumzia.
Mm-hmm.
Lazima change itokee.
Wow. Jukumu gani mdau wetu ambaye anatutazama na yeye anaona ana maoni gani kutokana na hiki kipindi? Kama tulivyosema, namba zetu za simu ziko hapo, wasiliana na sisi. Mitandao yetu ya kijamii iko hapo. Kama we ni mtu wa mitandao, basi tafuta mtandao ambao ni rafiki, kama ni Facebook, ni Instagram, ni Twitter au ni YouTube, njoo kule tusachi kwa jina la WanawakeLive TV, utatupata. Tuko live muda wote na hata kwenye simu unaweza kutupata. Lakini labda kitu cha mwisho Aaron, tulienda kwenye ziara ambazo Mheshimiwa Waziri alikuwa anazifanya. Labda tumalize na clip moja ambayo napenda sana, ule msomo wake unakuwa maarufu, wanaume mpo.
Waangalie ujumbe wenyewe, tuache waangalie ujumbe kutoka kwa mheshimiwa.
Yeah, basi sawa. Basi ujumbe ndio huo tunakuacha nao. Usikose kufuatilia kipindi hiki pendwa kabisa ambacho ni kwa ajili ya kuwezesha wanawake na kuhakikisha tunapinga swala zima la ukatili wa kijinsia. Kwa pamoja tunaweza. Tunakuacha na ujumbe.
Hawa wanaume wetu wanakuwepo, lakini matatizo yanakuwepo. Mimi hapo ndo kidogo hesabu zinakataa. Yaani nataka nikimuona mwanaume nisikutane na matatizo. Mwanaume upo, alafu ukatili upo, alafu naniambia upo. Mimi sikuoni. Palipo na mwanamume kuna amani, utulivu, hekima, busara, upendo, hakuna ukatili. Hiyo ndio ishara ya mwanamume tunayemtaka wa maendeleo ya jamii. Mwanaume mwenye viambatisho hivyo nilivyovisema, huyo ni tatizo kwenye maendeleo ya jamii. Kwa hiyo tukisema wanaume mpo, Maana yake ilikuwa ni kwamba ukisema nipo, nikigeuka hakuna ukatili, hakuna ngumi, hakuna mimba za utotoni. Unaona bwana, hakuna matatizo. Matatizo haya yanazuia jamii isiendelee. Mwanaume ulipo iwe tambarare. Wanaume oye! Lakini nimeona rafiki zangu hapa kina Joyce Kiria pamoja na Mr. Aaron. Hii ni timu moja nilitoka kwao juzi, kwa kweli wakaniambia wako tayari kufia kupambana kwenye ukatili. Nikawapa pole sana kwa sababu wanatukanwa hawa saa zingine. Lakini nikaambia huwezi kwenda vitani usirudi bila makovu, wewe sio mwanajeshi. Yaani lazima au usirudi na uniform, usirudi na cheni, lakini cha msingi urudi na ushindi. Hayo ndio mapigano ya vita. Wewe unaenda vitani unarudi kama umetoka saluni. Tanzania oye! Mashujaa wote, alama za ushujaa. Kwa hiyo hongereni sana, nimefurahi kuwaona hapa.
Wadau wa Wanawake Live, karibuni sana. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Finally msimu wetu mwingine wa Wanawake Live umerejea. Hivyo basi niwakaribishe sana wadau wote kwenye msimu huu wa Wanawake Live. Sitakuwa peke yangu kama mlivyozoea Joyce Kiria Superwoman, bali sasa ninaye partner ambaye tunashirikiana vitu vingi sana, ni Mr. Aaron, my baby. Karibu.
Karibuni sana Wanawake Live new season, msimu wa tofauti kabisa, TBC1. Lakini pia sio tuko na TV, tuko kwenye social media. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwa wadhamini kutujoin kuwawezesha wanawake. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Pia tutakuwa na mtaani kwako, show zetu hizi za kwenda kata baada ya kata, tukishirikiana na madiwani na serikali za mitaa. Kwa hiyo ni fursa kubwa, karibuni, tuendelee kuiwezesha jamii yetu kwa kumwezesha na kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Wow, wow, wow. Jamani karibuni sana.
Yeah, Wanawake Live. Yeah, Wanawake Live, yeah.